Sawa na Jacaranda, mko sawa? Jacaranda Tibim. Jacaranda Tialala. Mi naitwa Kinyongo Misheke kutoka Murang'a County, Kiharu constituency. Siku hizi nimekuwa napigwa sana na Wakikuyu wenzangu. Wanasema nakuja kufurahisha Wajaruo. Kwani hii Jacaranda yote ni ya Wajaruo kweli? Si hapa tuko na hadi Wakikuyu. Tuko na hadi wa Kisii. Hii Nairobi si ya Wakikuyu. Nataka kuambia hii Nairobi tuko wote. Na kama unanipiga ukiwa Nyeri, kama unanipiga ukiwa Mathira, kuja hapa Nairobi tukuonyesha tunakaa sisi wote. Sisi hatujui Azimio, sisi hatujui Kenya Kwanza. Yenye inatuongoza ni Azimio. Nataka kuingia straight on the point. Hata mimi nimeshtuka sana kusikia William Ruto ameitana baboons. Alikuwa anaita baboons watu wa Azimio wa Kenya ama akina Gachagua. Juu mimi ile babu naweza toa saa hii. Labda niende kwa forest kwa KWS, hiyo ingine ni Gachagua. Juu Gachagua saa hii hata ukimuuliza yeye ni nani, ajui. Oh, for your information, kuna tenda ina circulate kwa Office of the President. Hiyo tenda ina supply hiyo kila kitu. Lakini kuna provision moja inaitwa catering. Ati Gachagua amejiapply pale. Kuna supply of fish and seafood, poultry, lamb, goat and sijui what, and meat sijui ya ng'ombe. Hizo na alituambia, mkumbuke huyu jamaa pia alituambia ati Kenya alipata kama hakuna pesa. Hiyo ni babu ama ni mtu wa ukweli? Sasa kama hata yeye ajui ni nani, yeye ajui kazi ya deputy president, anaenda huko Nyandarua anaanza kupenda zile blanketi. Sasa hata hiyo blanketi alikuwa anapeana watu wa Nyandarua. Sasa mtu akikufia nyumbani, umpeleke mochari na hiyo blanketi. Hiyo blanketi itachomwa, hutapatiwa urudi naye nyumbani kwa sababu ni ile mzee. So William Ruto kutuita mababoons, kwanza unafaa ukuje utuelezee ulikuwa unatusi nani mababoons, kwa sababu sisi wa Kenya, sisi kwanza hatukukuchagua, huna ruhusa ya kutuita baboons na huna authority ya kutuambia vile tutafanya. Kutuita mababoons, hiyo hata umekosea, na hiyo ni kitu inaweza kutufanya hata sisi tukurudisha huko ICC. Ita watu wa kwenyu Sugoi, ita akina Nick na huyo jamaa ako nyuma yako anaitwa Rigathi Gachagua. Hii mambo ya kuita Wakenya mababoons, uwaibie kura na ukuja sasa uwaite mababoons. Feel ashamed of yourself. Na saa hiyo uko huko unakopa na unakuja Kenya tena unakopa ukiwa huku. What the hell are you? Sisi wa Kenya si usituonyeshe kiburi mingi. Na sitaki kukasirika. Nataka kwenda mada namba 2. Raila alituambia 48 hours ndio tutaenda maandamano. Ama hao watu kama watasikiza. Sasa hata Rao tunakuuliza, una expect hawa watu wakuje wakae chini watu wa Kenya Kwanza wasikizane na sisi ati tena tuongee na wao wafungue server kweli? Hiyo ni kitu possible? So kama ni maandamano baba, tunakuambia hivi. Hii maandamano wacha tuiende. Bei ya unga iko juu. Tumeongea kila siku bei ya unga, bei ya unga. Tumesahau hata saa hii sukari kilo moja ni 200. Tumesahau mafuta saa hii lita 3 ni almost 1000. Hiyo token nayo akina Ndindi Nyoro, token nazo ziko juu. Tumeongea mambo ya tena ya unga sana. Tumesahau. Hao watu walituambia by June 1st tutanunua gas at 300 shillings. Hatujasahau, tunagojea. Lakini hatuwezi gojea. Lakini hatuwezi gojea ati huyu jamaa aende nje atuite mababoons huko, atuambie tena hatutaenda mazishi. Hizo zote wa accumulate pamoja zikuwe kitu ina trend, tusahau maandamano yetu. So baba, tunakuambia hivi, hii maandamano kama umeshindwa kwenda nayo, tuambie twende na Babu Owino, tuambie twende na akina Mwalimu Orero, akina Mwenje, maviongozi wote wa Azimio wako pale, twende na akina Wajackoyah. Kama baba umechoka, tuambie sisi tuende. Hao watu hata tudharau tena. Azimio Tibim. Sisi tulipatiana kura 8.1 tukaibiwa. Na unasikia mwendo wazimu mwingine anaenda kututuzia huko. Si akuja hapa Jacaranda kama ni yeye commander in chief. Atuitie hivyo na tuita mababoons.
Ama atume Gachagua. Hata Gachagua alituambia tusiweze mazishi. Sienda tu atukujia hapa. Juu hii tumezoea. Tunadhalilishwa kila siku. Viongozi wa Kenya Kwanza wakikaa kututusi, wanatutusi vile wanataka. Oscar Sudi akiamka anatutusi. Rigathi ndio huyo anatutusi. Sasa wameona hii matusi haijakuwa mzuri, waitane ati William Ruto sasa atatutusi. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo William Ruto tumekataa.
Mr.
Nikimalizia,
Speaker, point of order.
What is it?
Point of order. Ango.
Amesimama point of order, brother. Point of order.
Ango miwacho. Mr. Speaker, after I've analyzed whatever you have carried on your hand, is what the gentleman of the floor discussing part of the discussion? Mr. Speaker. Which number?
Number 2, na wewe ndio uliandika.
The
Time, time, finalize.
Wacha nimalize. It's either
Order, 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 order.
Oya.
wacha nimalizie. Labda hizo ni sitaki kusema maybe ni baboons ama ni Gachagua, lakini kama umesikia umetajwa na Gachagua, mi sina shida na wewe. Lakini hiyo mambo ya Gachagua kama unataka kumtetea, wacha basi. Mimi siogopi kusema yeye ni baboon. Nikimalizia nataka kukuambia viongozi wetu wa Mount Kenya. Nilisema lazima nikishika hapa microphone lazima niwataje. Leo speaker unanipea 1 minute. Viongozi wetu wa Mount Kenya, hata nyinyi mnaonanga tukitusiwa. Sasa uchumi yetu ya Mount Kenya imeenda kuzorota. Saa hii tunaanza kutusiwa. Hakuna hata mmoja anaamkanga kuambia William Ruto hapana. Na juu tunajua nyinyi mlinunuliwa kama njugu karanga na huyo William Ruto. Tunataka tuwaambie hivi, a time is coming. A time is coming. Kama ni signatures tutakuwa tunawatoa moja kwa moja. Juu hakuna vile tutakubali hata masenators wetu ambao tuliwachagua waende wakaangalia mambo inaitwa devolution. Saa hii mnakaa kukaa chini kidete sijui kiwat, mnaangalia huyu William Ruto hataki pesa zikuja huko, lakini office of the deputy president, office of the deputy president inawekwa vitu zingine kwa tenders, na hiyo kitu iko open. So kama baba ukitetea wa Kenya, hata sisi watu wa Mount Kenya najua wengi hawakukuchagua. Nataka pia baba uangalie watu wa Mount Kenya, watetee haki zao, na Wakenya wengine muombee watu wa Mount Kenya. Wao ni kama watu wa Shakahola, hawajui mahali wako. Siku hizi wamekaa hivi ni kama wamerogwa na William Ruto. So nataka baba akitutetea na nyinyi mtuombee. Asanteni sana.